Taarifa ya tatizo la viongozi wa vyama vya msingi kutumia nyadhifa zao kuweka mchanga katika kilo za korosho wanazouza wakulima zimemfanya mkuu wa wilaya ya Lindi kufika katika ghala kuu la Gupo ambalo ndilo linahifadhiwa korosho zote zinazonunuliwa kutoka katika vyama vya msingi. Na hapa mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga akatoa maagizo.
Watumishi wetu katika vyama vya msingi ndio ambao wanapunguza korosho safi za wakulima na kujaza mchanga, kujaza mawe, kujaza korosho mbovu. Kwa hiyo niwashukuru nyinyi watunza maghala. Kwanza mmekuwa waadilifu. Msiruhusu jambo hilo liendelee, kwa sababu mngeruhusu korosho hizi zitoke zivuke nje ya nchi, nyie mnajua madhara ambayo yangetokea. OCD sasa hivi tu tukishatoka hapa, nenda kakamate bodi yote ya chama cha msingi Pangatena, waweke ndani na wasaidie, watuambie kwa nini korosho zile zina michanga mingi ndani, zina mawe ndani, zina korosho za mwaka juzi ambazo hazina hata ubora ziko mule.
Kugundulika kwa tatizo hili kulimfanya msimamizi wa ghala la Gupo kufika katika uongozi wa serikali wa wilaya kutoa taarifa, na hapa anaelezea alivyoweza kugundua michanga ndani ya gunia.
Wamekata magunia kama matatu hivi manne, wakaanza sasa kukuta gunia moja lina hicho lina kiroba cha mchanga. Kwa hiyo wakasema ngoja tuendelee tena la pili. Wakakata na gunia lingine wakakata na vitu kiroba cha mchanga. Kwa pale pale wakasema kwamba hii gari inaelekea inakuwa na viroba vingi zaidi ya hivi. Kwa hiyo pale pale zoezi ile la kuchukua sample likawa limesitishwa, na wale wakaamuru sasa ile gari ije gala namba 2, ambapo gala hili namba 2 tunalitumia mara nyingi sana kwa ajili ya kwenda kuchambulia korosho. Zoezi hilo likaanza kwamba gunia moja badala ya moja. Wakati huo mwenyekiti wa chama cha msingi mwenyewe alikuwepo, na tumekutana na changamoto, tukutana changamoto kama hii msimu huu wote, lakini tumekutana na changamoto sana ambayo ni ya kwenye ubora, kwenye kuchanganya sana korosho. Hapo ndio tuzungumze takriban tani 200 zote ambazo zilikuwa zinachaguliwa huku namba 2, tani 200 hatukuzipokea.
Hivi ni baadhi ya viroba vya mchanga ambavyo takriban zipo 26. Kila kiroba kimoja cha mchanga kilikuwa kinawekwa ndani ya gunia ili kuweza kuongeza tani ya korosho kutoka katika ghala hili la Gupo mjini Lindi. Mimi ni John Kasembe wa Azam News.